Huyu demu kwa nini wameenda na Steve?
Nani?
Itakuwa ni kama too much. Steve alikuja hapa TikTok kusema ati si ndio tumetengeneza account. Guys, endeni kwa hii account.
Ngoja sana comment.
Yeah. Museme Steve, labda Steve alimtomba asubuhi Chichi akiwa amelewa akishuka kwenda hoteli.
Eh?
Hiyo ndio kitu iliniuma.
Ah.
Na ingieni kwa hii website.
Eh?
Museme mimi ndio nitengeneza website mpaka mpigie hiyo kampuni.
Eh?
So watu msiache kujifanya jifanya wajinga.
Ah.
Labda Steve alimtomba asubuhi, mimi nikakuja nikasemaje? Kwa nini udemu amefuatilia Steve hivi na tumesafiri na Steve kutoka Frankfurt?
Ah.
Ni dating ya kujiuza guys. Hii ni dating ya kujiuza, hata mimi naweza jiweka huko.
Okay.
So mimi nikasema Steve iliniuma by the way guys, wacha niwaambie ukweli.
My darling, thank you.
Because so mimi ikaniuma nikasema huyu msichana vile anajitombanga hivi vile anatombwa Berlin usiku na mchana.
Thank you. Oh my God. Oh my God. Thank you, my darling.
Anajiuza. Halafu kutumia Steve namwambia kabisa huyu demu anajiuza.
Thank you so much. Thank you.
Anakuambia si ndio tumetengeneza account. Unaweza tengeneza account mpaka uweka picha za mtu hivi.
Mimi.
Wanasema hivyo ati Sandra wewe ndio ulitengeneza by the way.
Ui.
Eh.
Angalia hapa.
Ukijiuza TikTok, ukijiuza kwa Europe,
Ukijiuza kwa Europe huwezi tengenezea mtu account.
Mimi unipeleke polisi, sijatengenezea mtu account.
Hakuna account ya mtu mpaka.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Room nzima ikajaa damu, mambo yalikuwa ni mengi, ambulance zikaitwa. Unaelewa jirani, mambo yalikuwa ni mengi. Hapo ni kabla hata birthday haijafanyika. Nataka kuelewesha ni kitu gani ambacho nimekisoma mpaka tufike kwenye chai ya leo kabla hatujaanza yani. Hapo hapo Steve Nice ametoka nje, ameanza kuongea na wanaume walikuwa ni wa Turkish hapo nje. Kidogo kidogo Geoffrey akaingia hasira. Akaingia hasira, akaenda akampiga ngumi Steve Nice. Wa Steve Nice naye pia ni nani? Kupiga, anataka kumrejeshea Geoffrey ngumi, mwisho wa siku kamkamata ule Mturkish alikuwepo pale. Ugomvi ukaanza. Steve Nice akachaniwa nguo zote ndani ya Germany. Muamerika aliotoka Amerika amekuja Germany kuenjoy, anachaniwa nguo zote wa wa wa, yani ni shwa shwa shwa. Germany hakuna mchezo. Kumezidi kuchangamka, mambo yamezidi kuwa mengi. Sikiza kulivyoenda. Wakaenda birthday sasa, wamepanda kwa boti. Alikuwepo tajiri Sofia. Sofia alikuwepo na wenzake wote. Sasa kitu kibaya kilichofanyika pale, kuna namna Geoffrey anapenda kucheza na kurusha miguu juu kama kambale. Anarusha miguu juu utafikiri ni omena samaki zinaruka ndani ya bahari. Si ile suruali au bukta alikuwa amevaa nyeupe ikachanika katikati. Kumbe Steve Nice ako live. Wacha tuone Makende. Makende akazurura everywhere, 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 everywhere ya Geoffrey. So Geoffrey kumbe all along naye huwa anarekodi Steve Nice akiwa amelala, akiwa anafanya mambo mengine machafu machafu yapo kama hao ni wapi? Ni watu ambao wanajuana mambo yao. Siku zimezidi kwenda, siku zimezidi kwenda, chai ikamwagika kweli. Nilisavu hiyo chai nakumbuka. Kukawaka, sofa ya kalia, babumzi zikawaka, ni babu, zinaitwa babuli au babumzi, mtajua wenyewe. Akalia machozi mpaka miwani yake ikapasuka. Huyo sofa ya huyo huyo. Alikuja. So bite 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 bite. Nikaambia bite nini mama, hakuna cha bite. Ulienda umeingilia chai. Akanambia bite danke schön. Nikaambia sijui Kijamani. Hapa kazi yangu ni kuandika na kujua namna kunavyoenda. Kilichokupeleka kwa hiyo birthday ni kitu gani? Unajua Bosskhan, mimi nilienda huko kuwasapoti. Bite, nikaambia hakuna bite. Kidogo kidogo polisi kaingia. Bite nasikia maana yake hivi, maana yake nini? Kidogo kidogo au sana sana, sijaelewa, mtajua nyinyi. Haya. Mambo yakazidi kuchangamka, nikasema hapa labda tuangalie what next. Ni please. Oh, please. Hey, ndo nilikuwa nikiongea naambia bite bite, naambia huyu mama vipi?
Bite hao nachanganikiwa. Kumbe Bite alikuwa ananiambia please. Ha, makofi kwake. Sikuwahi kujua, imagine. Mimi nilishtuka kile nikiongea ananiambia Bite. Naambia mama amechanganyikiwa. Kumbe alikuwa ananiambia please Bosskhan please. Ah, pole sana Abujubuju, sikujua mambo yote hayo. Sikujua. Ndo najua leo sasa. Mtaratara ukaanza. Polisi ikaingilia kati, sofa yakapanda ndege akarudi kwake. Chai ikamwagika ikaisha. Juzi sasa nakuja kwenye chai husika sasa. Yeye ambayo inaendelea kabla sijaingia kwenye kitabu. Steve Nice alikuwa aende Germany yeye na mke wa Big Daddy anaitwa Joy Joy. Sasa basi kilichofanyika ni hivi. Subhanallah malikil mulk, astaghfirullah. I'm sorry. Kilichofanyika ni hivi. Mke wa Big Daddy Joy Joy, ile safari ya Germany, sijui alikuwa amekunywa, sijui Skola aka nani anaitwa nani? Anaitwa nani wa Mlambezi huyu? Lady Jacqueline, sijui alikuwa kumbe mambo ni bita, ni binta shun. Nikasema labda Mungu amemwepusha, you never know. Kwa sababu kila kitu ambacho Mungu amepanga kitokee kwenye maisha yako, there is a reason why. Au Mungu amekuepusha au labda umeangukia pua. Kuna mambo mawili. Nikasema binti Takeshun, Steve Nice amepanda ndege, ameenda kupokelewa na Geoffrey. Lakini sasa basi inasemekana kwamba Geoffrey na mwenzake Daisy walishapanga kwamba watamharibia, kwa sababu Steve Nice na mwenzake Kuki Heaven walishapanga kwa WhatsApp namna wanapendana, na walikuwa wanaonyeshana vipochi manyoya na walikuwa wananyonga kabla. Anamwambia wewe, hii nakupa tu kama bonus. Yani bonus yani, ni ile anapanua mguu namna hii. Steve Nice, hii ni bonus. Bonus. Yani mguu kama utafikiri ni Yokozuna. Anamwambia hii ni kama bonus. Ukija nitakupatia mzima mzima. Steve Nice anachanganikiwa kama amebeba majini 700 kwa kichwa. Anakuna upara namna hii hapa. Anasema lazima nikujie. Sasa basi sikujua ni namna gani watu ambao wamemzunguka Kuki Heaven walichukua taarifa wakapelekea Geoffrey na Daisy. Ndio pale sasa kama amepangiwa jirani. Akawa amepangiwa kwamba lazima huyu kitamrambisha, na wa kumuumiza zaidi huyu aitwaye Kuki Heaven atakuwa Sandra. Sandra akishaingilia hapa, huyu Kuki Heaven tushamuingiza choo cha kike. Mkumbuke Steve Nice ameshapata bonus. Nikikwambia bonus, you know what I mean. Sasa basi Kuki Heaven amekaa pale na wenzake Geoffrey na huyu mwenzake Desi wamekaa pale wanaongea Kikisii. Ikishikishi chakushisha chichikishi Kuki Heaven ishikishisha chukisha shishi Heaven. Heaven anasikia heaven. Wakiuliza heaven ni nini? Eti ni pepo, yani ni mbingu. Kumbe hapo wanasema aka kanajifanya haka. La kiboko yake anakuja Sandra, tutamfanyia mpaka tuamini. Kulikuwa ni kubaya, msengenyo international guys. Tulikuwa tunasikia neno tu heaven heaven. Najiuliza heaven which heaven where, sielewi. Heaven, Kuki Heaven akaa amenotice kitu hapa. Akasema majangili wawili ama majambazi haya yamekaa naongea heaven hapa, sitaki maneno. Mkumbuke kwamba Kuki Heaven na huyu Geoffrey Mogaka hawaelewani hata kwenye maisha ya kawaida. So ni enemy ambao wako karibu. Sandra, mimi nikainua simu nikampigia Sandra. Nikamwambia Bujubuju, make sure unaniletea chai yote. Anayekojoa kwa kitanda, anayeharisha, ambaye amevua soksi miguu inanuka, nipigie picha niletee. Nitumie voice note ya kile kinachoendelea kila mahali. Unajua kila mahali lazima niwe na spy. Mimi kama mwaga chai lazima niwe na spy kila mahali. Unaona, sehemu yote patakuwa na tukio, lazima niwe na watu pale kadhaa wa kuniletea mambo yani unaelewa, if you know you know what I mean. Sandra kanambia sasa, Bosskhan, mimi ndo nataka kuanza safari kwenda huko, ila nitakupa kila kitu, lakini natia kumeanza.
Kuwaka na sia kumeanza kuchangamka. Nikamwambia kivipi tena wewe hujafika? Akanambia Geoffrey ndo ananipa taarifa, nikapewa viewers ya mavideo mbalimbali. Shwa shwa shwa. Nikamwambia mbona nipatia viewers? Kwa nini unaninyongesha? Nipatie kitu mzima mzima, nijue namna ya kueleza watu kinachoendelea. Ndo pale rafiki yangu Sandra akanitumia hizo video mbalimbali za kile ambacho kinaendelea yani. Kuangalia nilichokiona guys, kama uko Afrika unatamani kusafiri, nenda nchi zingine zote, lakini usiende Germany. Utakufa na depression, utakufa mdomo wazi. Germany kumejaa wenda wazimu. Germany kunanuka sonde. Mambo ni mengi. Kwenda kuangalia Okari, mbona zimewekwa hapo? Anyway, nikasema huu ugomvi ni maajabu, ni ugomvi wa Germany, wacha wauane wenyewe kwa wenyewe, I don't care, mimi sijui chochote. Tukaendelea sasa, competition inaanza. Geoffrey na Daisy wanataka Steve amlale Sandra, huyu aachwe. Mkumbuke tayari ukweli ni kwamba Steve Nice anaelewa kabisa yani. Steve Nice alitombana na Kuki Heaven. Huo ni ukweli ambao haupingiki. Kulikuwa kuna mambo ya kuprotect ili Sherin Gabriela asijisikie vibaya. Unaona, mambo ya kujitetea kwa sababu wote walikuwa wamelewa, nyege zimepanda and it is normal. Walitombana kutombana, hiyo ni kawaida. Lakini sasa basi vita vikaanza na vituko. So Geoffrey ako tayari kushare Steve Nice na mwenzie Sandra, lakini hataki kushare Steve Nice na Kuki Heaven. Tunaelewana hapo? Awinji Iwinja, unaambiwa usiku huo walikuwa wanawake watatu, no, wanawake wanne, Geoffrey na Steve Nice. Unaambia siku hiyo ilikuwa ni mtombo kama wa kuku, yani ilikuwa ni kushiki, ingiza ingiza toa ingiza toa. Huo ni ukweli, ilikuwa threesome, na kuna wanawake wengine kwa hiyo room walinyonyana. Mnajijua, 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 mulinyonyana mpaka basi, mnajijua. Sitaki kuwataja majina, sihusiki. Chai ilinifikia au nimwite Sandra wataje. Walinyonyana. Nikana jinsi jamani, nikasema jamani, he Machichi uko wapi? He Lady Jacqueline uko wapi? Okari uko wapi? Umemiss show, hii ndio show inakufaa. Yaani kwa kimawazo nilikuwa nikitafakari kwa nje ya box. Walinyonyana kunyonyana, Steve Nice nani nani akimparamia amemshika Kuki Heaven kwenye kiti namna hii hapo, kuchu pukuchu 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 puku huko huko kidogo kidogo, Geoffrey naye ameingia anasukuma. Kama mlivyosikia jana, Geoffrey mwenyewe ametamka mara mbili kwamba ambia watu ukweli, ambia watu ukweli, wacha kwenda kona by corner. Tulikulana mara mbili, yaani Geoffrey alikulana na Steve Nice mara mbili. Sio maneno yangu, ni maneno ya Geoffrey alizungumza jana, mulisikia. Mchezo ukaanza sasa, but vita inaanza sasa ya kupigana. Kuki Heaven anasukumwa kwenda kwa klabu, anasukumwa akienda huku, vita vita vita. Yani this time, the safari huu msichana amekapitia, amekapitia huyu dada huyu Kuki Heaven, utaenda mbinguni umechoka. I'm so sorry. Kama ulivyoitwa heaven, hiyo mbingu ukifika utafika hauna miguu. Yaani ulivyopigwa ngumi nilikuonea huruma sana. Sasa kwa klabu sasa, majirani ilivyokuwa kwa hiyo klabu, Kuki Heaven anakuja na tumatako twake kama tuambuzi namna gani, anakuja kumkalia Steve Nice, amesukuma wa na Geoffrey majirani alimsukuma kule kidogo ang'oke meno ya mbele. Isingelikuwa Mungu na malaika wake wamshikilie Kuki Heaven, leo hii tungekuwa tunaongea na kibogoyo, kungewaka moto. Kidogo kidogo Sandra amenyanyuliwa huko huko, papa na mjue na kamimba kake, boom, amebamizwa, amekalishwa hapa hapa. Video niliwaonyesha, nikasikia moyo mmoja nasema amtapuru, nimeletwa ile kadi hapa. It live will end in 4 minutes. Hii kadi siletewagi. Tap tap the screen and share the live.
Ah, no. Sasa mnanitoa kwenye mood sasa. Na hizo gift zinifikie. Thank you, very important. Ni muhimu sana pia. Kwani ni kesho? Thank you, very important. Asante sana. Makofi. Mdogo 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 nikamwonea huruma, nikasema Germany kizungu kizungu, German it is not safe place. Niliongea kwa kizungu hapo. Sio mahali sahihi hapa, mara ni kipigo, ni kupigana, ni kuvunjana meno. Baada ya hapo ndipo Sandra mlipomuona amekuwa chakari, mambo ni mengi, akakutana na wazungu wazee na Waafrika walikuwa chini pale wamekaa, wakamuuliza Sandra, unatokea wapi? Akasema yeye anaitwa Lady Jacqueline, ametoka Amerika, ndo ametua, amekuja kibusiness. Yaani Sandra anadanganya hawa wazungu ambao wako chini, anawaambia eti ametoka Amerika ndo ameland. Wanamuuliza unaitwa nani? Eti yeye ni Lady Jacqueline, ametoka Amerika, amekuja for business. Wa wa wa, nilibaki hoi, nilichoka, niliishiwa power, nikaishiwa nyege zote, nikabaki kushangaa. Nikasema jamani, hii dunia ina mambo gani? Kidogo kidogo ngumi zikaanza. Kuna mmoja alimpiga, damu zikaanza kutoka hapa, damu zikamwagika hapa kwa mkono, simkumbuki jina yule, mnamjua. Kidogo kidogo ngumi zikaacha, wakamshikilia huyu nani huyu Kuki Heaven tena, Kuki Heaven pole sana, umekapitia. Akashikwa akavurutwa matiti na mwanamke anaitwa nani, alikuwa amevaa green matiti, naye akapigana vita, kumbe yeye ana vita zake na anaitwa Chichi. Vita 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 vita, ngumi vita ngumi chini, vua kiatu. Ha, security kaingia ndani, mnafanya nini hapa, muondoke. Kumbe fitina zao. Thank you Abu Jubuji, thank you so much. Alikuwepo, si munaona? Thank you Tausi, thank you so much. Tausi pia ulikuwepo, pia ulikuwepo. Huyu naye alikuwepo kwa hiyo birthday, alijionea mambo. Fundi ni mmoja, fundi ni Bolo. Sasa Mungu wangu we. Sasa kunazidi kuchangamka. Kuki Heaven akasema hamtonionea hapa. Akaambia hapa hata kama niko peke yangu hamtonionea, lazima nisimame kidete. Akashikana huyo Tausi. Tausi na Kuki Heaven lao ni hili ni moja. Wakaanza kuonyeshana vituko pale. Saa ngapi Desi asiumwe nyama ya shingo? Jirani, hamkuwepo, jicho letu la kumanyina lilikuwepo. Kamera zetu au droni zetu zilikuwa pale zikiangalia. Nyama ya shingo hapa, Desi akapigwa meno ya hapa. Nja, nja, yani meno pu. Lakini yoyote aliyomkula meno, tena meno yalikuwa na ugoro. Huyu alimuuma Desi meno alikuwa amekula inaitwa kuber. Kuber au ugoro, kwa sababu iliacha maalama ya ugoro hapa kwa shingo. Sangapi Kuki Heaven asianze kufurahia? Adui zangu wanakipitia, adui zangu mnakipata, mumeganga kuniangusha na kunifanyia mabaya, lakini Mungu anawalipa one by one. Ondoka na meno kama hayo, yani nyama ilitaka kuondoka. Wamefika hotelini, baada ya kufika hoteli wakaanza vurugu vurugu vurugu. Saa ngapi wasifukuzwe? Polisi ikaitwa tena, mnatupigia makelele, tokeni, fukuza takataka, wakalambwa na Dina, fukuza nje. Wakabaki hohehahe, hawa waende hoteli gani? Ikabidi waende hoteli ya mtu mmoja ambayo ni Steve Nice huko, wakalale. Sandra pombe zilimfika hapa, hajitambui, hajielewi. Alivua nguo zote zote, akabaki kama atasa, uchi wa mnyama. Sandra, by the way, Sandra ulirekodiwa, anytime soon tutakuona Telegram, na usije ukalia this time around, usije ukamlilia mtu yoyote kwa huu mtandao. Haiwezekani. Wewe unajua uko eneo la watu wengi namna hiyo hapo, na unajua sehemu yoyote mwanaume yupo, lazima wakikuta mwanamke iko open, lazima atarekodi, kwa sababu for the future. Nikikwambia for the future, atatumia baadaye kwa njia ya kujisaidia. Pukuchu pukuchu kunyonga.
Kila nikikuangalia namna hii hapa nyege inapanda na pukuchu pukuchu. Aliyekuvua nguo ulituambia ile mwenye alikuwa ni Steve Nice. Ulibaki ila una matiti mazuri mashallah. Matiti yako sio mabaya hivyo. Ni saa 6:30, umebarikiwa. Umebarikiwa. Lakini anytime soon Telegram utajikuta. Kwa hizi chai ambazo mlizokuwa nazo hapa za kuanikana mara kwa mara, I swear utakuja kujikuta Telegram. Utajikuta Telegram mavuzi yanapigwa na feni namna hii. Kunaenda kunaenda. Kumbe ili kwani alivuliwa nguo, alikuwa anatapika balaa. Alikuwa anatapika, ndio maana inasemekana hata hiyo mimba alishaipata before. Alikuwa anatapika prr, pakacha, prr, pakacha, prr, pakacha. Anatapika everywhere. Wakaona sasa huyu na hakuwa amekuja na nguo nyingi, itakuwaje? Akavuliwa nguo zote, wa akalala. Baadaye wameenda kufanya mambo yao, Steve Nice naye akaja akalala hapo hapo. Mumeona video ambayo Geoffrey amepost leo, ni picha Steve Nice akiwa uchi wa mnyama. Muliona? Mumeiona hamjaona? Steve Nice amesimama kwenye kioo, ana shape. Vera Sidika akasome. Alikuwa namna hii, amesimama namna hii. Sasa unajua mtu ukisimama hivi wewe ni mwanaume, afu umeshikilia simu kama unapiga selfie, inaitwa selfie namna hii hapa. Huku nyuma kumeenda hivi. Yaani amebinuka namna hii. Yaani amebinuka na yuko namna yani sielewi elewi guys, sielewi alikuwa amebinuka namna hii hapa. So nikajiuliza, nikae vizuri sasa. Chai haihitaji uzembe. So nikajiuliza inakuwaje hii picha ya uchi Steve Nice alikuwa anapiga anamtumia nani? Ilikuwaje kuwaje? Na hapa Geoffrey ameshatueleza kwamba yeye na Steve Nice wamelala mara mbili, sikuwepo, ila ni maneno ya victim. Nikatumia jicho la kumana hii video Geoffrey hii picha amepata wapi Steve Nice akiwa uchi? Alipata wapi? Jibu unalo jirani. Ina maana they know each other. Sababu haiwezekani ukawa na picha yangu ya uchi bila kuwa na mahusiano yoyote au ukaribu wa aina yoyote. Tumeelewana? Thank you, very important. Nikasema haiwezekani. Sasa tunakuja kwenye issue, main issue hapa. Kwa nini Steve Nice alikuja akamrekodi Geoffrey? Miaka yote ile hajawahi kumrekodi. Kwa nini this time around ndo amemrekodi? Tujiulize. Sitetei mtu hapa, kila mtu apambane na hali yake. Mtatuletea mambo kwa internet, tutayazungumza the way mlivyoyaleta. Chai hakuna special kwa chai. Sasa basi, mambo yalikuwa ni mengi. Ukumbuke Steve Nice na Sherin Gabriela ni walikuwa wapenzi. Sawa? Walikuwa wapenzi mahaba mbunju mbunju. Yaani walikuwa utamu utamu. Na ukumbuke kwamba program ya Steve Nice ilikuwa ni kutoka Germany akifunga safari akienda Kenya. Sasa basi, Sherin Gabriela akapiga mahesabu akasema kwamba hapa nikiendekeza huyu jamaa ataniharibia brand. Jina langu nimelitengeneza kwa miaka mingi. Inawezekana nikaendelea kula hizi pesa, lakini mwisho wa siku zikanipita kwa pua. Yakawa kama mambo ya client wangu mwingine. Ndipo huyo Sherin Gabriela alisema kwamba amejitoa kwa hiyo mapenzi na hataki tena. Steve Nice alichanganyikiwa katu katu. Haelewi la mtoa adhana au la mswalishaji. Safari yake ya Kenya akaicancel. Akasema hakuna tena baada ya kupigwa chini. Mchezo ukaendelea. Tunataka kujua kwa nini Steve Nice alirekodi vitu vingi kuhusu Geoffrey, lakini akaja akachezesha baadhi ya vitu ambavyo Geoffrey ambavyo vinamfavor yeye. Ilikuwa ni njia ya kujisafisha aidha. Ngoja. Ilikuwa ni njia ya kujisafisha mbele ya watu. Tuseme tu ukweli ili tumuone kwamba, kwa sababu sioni haja ya wewe kumrekodi mtu kwa kile ambacho unataka azungumze, kile ambacho unakitaka, ili baadaye uje kukitumia against ya huyo Geoffrey. Ndio mchezo ulivyokuwa guys. Ndio mchezo ulivyokuwa. Ionekane kwamba Geoffrey anajiforce kwa huyu jamaa, huyu jamaa ndo hamtaki. But Jiulize, Geoffrey alipata wapi uchi wa Steve Nice? Ina maana they know each other. Na mkumbuke kwamba ex wa Geoffrey anaitwa nani yule kijana aliyolipiwa tiketi? Anaitwa ule alitolewa Kenya. Tukumbuke maneno yake. Tukumbuke zima TV kumanina njoo nizimie. Kapunyiko na narudi. Ndio huyo nasikia ambulance. Prince. Thank you, very important. Huyo Prince naye mkumbuke kwamba aliwahi kututamkia kwa mdomo wake na si mtu mwingine wa aina yeyote. Alitueleza kwamba Bosskhan kipenzi cha watu, baba lao, mtetezi wa nyonge, sukari ya warembo, sogea nikueleze. Akanieleza kwamba ana video za Menace, sio maneno yangu, mnakumbuka. Ana video za Menace, ana video za uchi za Steve Nice ambazo huyo kijana aliingilia akaunti private ya Geoffrey na kuchukua mavideo yote na machafu yote akabaki nayo. Akasema siwezi kuanika chochote kwa sababu hawa watu hawajanikosea. But vitu vyote nimepata kwa Geoffrey. Mlikuwepo, mlisikia. Si mlisikia? Mlisikia? Hiyo inawaongeza kitu, ni kitu gani mnaelewa hapo sasa? Na ndio maana Geoffrey alipata hasira. Kama mjui chanzo cha Geoffrey kwenda kuchukua laptop ya yule kijana, kumbe yule kijana ni jambazi. Kuvunja ile laptop papa papa, kuvunja kila kitu ni kwa sababu alikataa kuanikwa na vitu vyake vya uchi na vitu vingine yani. Ndio maana Geoffrey akajua kwamba akishavunja hiyo laptop atapoteza evidence. Kumbe kijana tayari. Ngoja ni kumute Khadija, sipendi distraction. Please, let me mute you. Mute. Thank you. Thank you. Unaelewa jirani? Ndivyo kunavyoenda. Ndio maana Geoffrey alijua kwamba anamkomesha huyu kijana, hawezi kutoa siri zake. Kumbe anachezea pabaya. Kumbe yule kijana ana flash yake. Lakini katika majina ambayo kijana aliweza kuyataja pale, alitaja Steve Nice, akataja na Menace. Aliongea bila kushurutishwa. Manake bila kuwekewa kwa kichwa. Unaelewa namaanisha kitu gani? Sitaki kuitaja hiyo kitu. Hiyo inatuonyesha kwamba kuna uhusiano ambao upo deeper and deeper, lakini huyu mwingine hautaki. Geoffrey anatupa ukweli na Steve Nice ukweli hautaki. Kwa maoni yangu namna ninavyoona sasa. Geoffrey leo anakuja kutuambia namna kwenye birthday Steve Nice alikuwa anaharisha mara 772. Yeye ndo amekuwa carer wa kufuta mavi na minyambo ndani ya nyumba. Namuuliza Geoffrey, why ulikuwa unafuta mavi ya mtu mzima? Akasema Bosskhan, huyu ni wa kwangu mimi, nilishangia yeye mimi, yani tulimchangia mimi na Sandra, ni wa kwangu na nikijua ni wa kwangu lazima nimfanyie kila kitu. Sikuwa najua, naona haja ya nini mtu mwingine aje afanye. Na Geoffrey amesema kwamba mavuzi ya juzi alionyolewa Steve Nice aliyanyoa yeye. Nikabaki kubaki kichwa wazi hivi. How come Geoffrey ndo anyoe Steve Nice mavuzi? How? How? Kuna ukaribu gani hapa? Eti alikuwa hajiwezi, sijui alikuwa amekula vitu gani hapa. Huyu ni nani? Ah, kwa guest, tokeni kwa guest bwana. Sasa unakutuma request unakuja kufanya nini hapa? Hebu shukeni hapo. So, vita zao zimeanza upya kama mnavyojua, kumezidi kuchangamka, kumezidi kupamba moto, yani vita imekuwa vita, yani ukistaajabu ya Musa utaiona yapita Kioi. Majirani nazidi kuchanganikiwa, niende wapi nirudi wapi? Habari kamili ilianzia hapa pale ambapo Steve Nice sasa naye aliamua kuvunja ukimya, akaleta ndugu yake, dada yake kutoka Mombasa aje ajitetee. Na matusi yalikuwa ni mengi, ni mengi, ni mengi, mengi zaidi, ambapo nilipoyasikia nikaishiwa power, nikaishiwa nyege, nikashindwa niseme nini, nifuate nini yani.
Nani alibook hoteli? I want to know the truth.
I booked it. I booked. Let me tell you.
Oh, who and who?
When I booked the hotel before I left the US. When I got to Germany, Geoffrey akaniambia I was supposed to go from Seattle to inaitwaje Frankfurt to Berlin.
Geoffrey akaniambia, "Steve, tuko wengi, usiende Berlin cause utafika mapema. Shukia Frankfurt. Alafu it's only 2 hours away. We drive, we take the train together." That's why I ended up kwa Daisy. Kufika kwa Daisy, Daisy akaniambia, "Oh, it's actually 6 hour train line."
Unaweza ongea na Geoffrey bila kupigana.
No, I don't want to fuck to that stupid ass nigga.
Okay.
Ah.
Kama anaweza ongea bila
Aniongelesha mimi kama mwanaume, asiniongelesha mimi Kama mtoto.
Kama mtoto. Amuongeleshe kama mwanaume.
Yeah, like by the way, ati by the way, I've entertained this motherfucker for so long.
Mimi dada ya Steve. Sandra, Sandra, wewe ni mwanamke kama mimi jamani. Huyu ni mtu ako na mtoto wake na familia na ako na kazi nzuri. Sijasema mmemharibia kazi, nisamehe hapo. Sijasema mmemharibia kazi, lakini unaona Marekani.
Niko na swali, niko na swali kama wanawake. Naomba tuongee kama wanawake. Niko na swali.
Nakwambiaje? Sijasema mmemharibia kazi.
No, niko na swali.
Sisi unisikize basi, si unisikize. Nasemaje, Sandra?
Okay.
Sandra, mimi nakupenda baba. Lakini nasemaje?
Najua.
Nakupenda bwana, nakupenda hata roses nini lion nitakupatia, ila sisi wote ni binadamu, kazi yake haitaki mambo kama haya. Hivi Geoffrey akiongea mambo kama hayo itatuharibia sisi na sisi kulia kwa ndugu yetu. Mimi kwanza, mimi kulia kwa ndugu yangu. So ndo nakwambia dada yangu, nakwambiaje, ila
Tuongee kama wanawake. Saizi. Mimi nakuelewa, basi naomba unisikize swali moja kama mwanamke.
Tap, tap the screen, guys.
Okay, nakusikiza Sandra. Nipatie one minute Sandra, nipatie mi na wewe wote wakosti, ila nakwambiaje hivi hivi, wewe uko na familia, uko na familia, uko na mandugu na madada.
Naomba niongee guys, naomba niongee. Na pia nakuomba unisikize kama mwanamke.
Nakusikiza, nakusikiza.
Ongea.
Mimi kama Sandra, kama sipendi wanawake, okay? Unaona Steve Nice makosa yake moja ilitokea Friday. Steve Nice atakwambia sahii mbele yao kila mtu. Makosa ilitokea ni kuacha Geoffrey kwa hoteli yako. Huku taka Geoffrey aonekane kwa hoteli yako lakini ulimwacha Steve. Why did you do that?
Let me tell you, can I tell you the truth?
Yeah, because
Kumbe Steve Nice ulimwacha zima hii kitu, toka, usinipigie maki, toka. Toka. Kumbe Steve Nice ulimwacha Geoffrey mpaka kwa hoteli yako. Na ilikuwaje mpaka kavaa boxer zako? Unajua na lazima nijiulize. Mpaka nguo zako za ndani Geoffrey alikuwa anavaa, unamwachaje kwa hoteli yako? Labda ngoja tusikilize ujieleze. Sababu Geoffrey yeye amesema kwamba ulimwacha kwa hoteli kwa sababu mlikuwa mlishadinyana. Sio mimi, ni Geoffrey amesema. Alikuwa amechoka, mumemalizana, mwisho wa siku ukamwacha kwa hoteli. Na ndio maana alipokosa nguo za kuvaa alivaa nguo zako. Sio maneno yangu, ni Geoffrey amesema. Tusikilize unajiteteaje.
Ulimwacha kwa hiyo hoteli ndio Comment section, yes or no?
Haya, sawa, let me Wacha nikujibu. When I got to Germany,
Yeah, ulimwacha kwa hoteli kwa nini? Guys, comment. Am I wrong?
sawa, nijibu. Sikiza, Sandra, I'm gonna answer you.
Yeah, nataka unijibu. Yes.
When I got to Germany, I had booked my own hotel.
Yeah. Okay.
When I got to Daisy, Daisy, mimi ni I thought everybody had their own hotel.
Okay.
Penye tulianza kudrive tukafika kwa kina Hambo, Geoffrey akaniambia, "Steve, mimi naenda kulala kwa hotel yako."
Yeah.
Unishuka. Unishuka.
Unaona? Mimi, let me tell you why he got me on the box. Unakumbuka venye nilikuja birthday yake? And I ended up spending the night kwa room yako. Mkiwa na room yake. Huyu jamaa hakuwa na pesa ya kulipa hotel. Unaona? When we went to Hambo, this guy hangekaa mahali. Alichukua key yangu. Akaenda kukaa. And the reason why I left the hotel is because he took the keys to the hotel, akaenda kukaa. And that's why I ended up not going back there.
Why are you explaining yourself that much?
Hoteli iko na two
Unaona?
Eh?
Yeah. Hoteli yenu iko na two keys, right? Yeah, ngoja.
Aliniambia
No, naongea na Steve, mimi na Steve tunajuana. Let me
Ukisikiliza hapa majibu ambayo anatoa Steve, ameulizwa na Sandra, why umeacha Geoffrey kwa hoteli yako? Yani anazunguka, anaenda huku, anaenda huku, harudi vizuri, yani haleti majibu ambayo yanaeleweka. Unaona, ni kama anajaribu kuplay safe.
Lakini Geoffrey anasemaje? Kama kweli huyu sio mtu wangu, kwa nini aniache kwa hoteli yake peke yake? Ni kwa sababu tunajua tulichokifanya. Mimi nimechoka, nimeshindwa kuamka mwisho wa siku, na ndio maana nimevaa nguo zake. So tukubali ya nani? Ya Geoffrey, tukubali ya Steve Nice. Ushauri ni kwenu, mimi siko upande wa mtu wa aina yoyote. Tusikilize upande wa Geoffrey pia anazungumza nini.
Last year Steve alinipiga hapa. Steve alitandikwa akararua t-shirt. This round umerarua bado t-shirt. Yes or no? Guys, wacha niwaambie, this too much.
Unaongea vitu hata they don't even have, they are relevant. Those are irrelevant things you are talking about.
No, huwezi raruliwa t-shirt last year.
Eh?
This year urarue t-shirt, you are not good bro. Let me tell you the truth. Guys, Steve anasema amenilipia hoteli. Last year alilipa hoteli one day, ya? Nilikupeleka, nipe hii simu. Nilikupeleka hoteli kwa ya Stacy. Tukakaa pale mpaka tukakosana, ndio ukarudi US, si ndio? Alafu this year umekuja tena birthday ya Humble Me. Steve, kama mi ni mtu mbaya, nimekupeleka kabisa, tumefukuzwa kwa hoteli, tukaenda kwa Humble Me tukalala, si ndio?
Hey.
Kutoka kwa Humble Me kukuja Berlin, akina Sandra wakaniambia tunaenda kwao. Mi nikachukua responsibility because sitaki uteseke.
Kizungu hicho.
Nikapigia Rosi, hata Rosi uko hapa, nikakwambia tuende tukae kwa Rosi mpaka siku tarudi US, mpaka nilikuwa nataka nikuleta Berlin tupige pige mapicha, but vile wewe ulikuwa unanipeleka hivi na hivi, haikuwa hivyo, si ndio?
Tapuru guys.
Steve, ulikula huko, ulilala huko, haina shida, nililala kwa hoteli yako, but mimi nikupeleka kwa best yangu na huko unamjua siku ngapi? 3 days.
Sasa umesikia hapo Kadama ameconfirm mbele ya Steve Nice kwamba nililala kwa hoteli yako. Na pale mwanzoni Sandra anamuuliza Steve Nice, kwa nini ulimwacha Geoffrey kwa hoteli yako? Lakini Steve Nice hatoi maelezo ya kutosha. Sijui tunaelewana hapo. Steve Nice hatupi maelezo ya kutosha kuhusu kwa nini. Yani anyway, na hapa pia ukiangalia Kadama pia anampenda huyo Steve Nice. Anataka mapenzi by force. Yaani mambo ni mengi, ndio maana katika hili swala hautaki uwe upande wa Steve Nice au wa Geoffrey. Sisi ni wapenzi wasikilizaji.
Ya nne ndio ulitoka. And you came online to shout about myself. Hata huyu demu jana amekuwa huko. Huyu nani amekuwa huko.
Nani?
Rosi atarudi kutoka Italy. Mi ndio niko na kifunguu. Steve, nimekuweka huko, una hata shukurani ya kuniambia Geoffrey. Ulinirespect kuniweka vizuri. Wewe kuniweka kwa hoteli siku moja. Yaani umeshakuwa mwingine. Steve, umekula huko, nimekupikia. Tumepiga sound.
Wait. Yaani Geoffrey umempikia mpaka Steve na mkala sound. Na hapo Steve Nice yupo anasikiliza amekaa kimya. Kuki Heaven, mbona ukwende utafute huyu mtu kampikie? Au ndo maana amekula chakula cha Geoffrey, alikuwa na kazi ya kuharahara. Hao ni first wife. Astaghfirullah.
Haujafukuzwa mpaka ukatoka. Nikakuonyesha mpaka bano. Sorry for that guys, tutoke hapo. Yeye hoteli huko kwenye ananiambia hoteli mi tumebook, amebook akiwa US. Tukachukua gari tukakuja mpaka huko kwa hoteli. Steve akaweka manguo, mi tukaona ai, Steve ameweka manguo na mi nikaweka, nikamwambia Steve, kuliko niende kulala kwa Mboli, mi wacha tulale huku.
Mulale.
Sijui Steve ni because alikuwa na date watu wa Kenya, I think so.
Ooh, Abuju Buju. Thank you, my dad.
Hakutaka kulala na mimi guys.
Thank you, sweetheart. Thank you. Appreciate you, my darling.
Nawaambia ukweli kabisa, kama nadanganya Mungu aniona niue hata kwa barabarani.
Thank you.
Ubarikiwe.
Mimi nikaambia Steve, weka manguo Steve, ndio maana nichukue hizo nguo zake. Ameacha
Katika maelezo ya Geoffrey hapa yana make sense. According ukisikia maelezo ya Steve na maelezo ambayo Geoffrey anatoa mbele ya Steve na Steve amekaa kimya, so ina maana Geoffrey hapa inawezekana kana ka ukweli.
Nguo kwa room. Ameenda kudrop gari karibu tutoke na yeye. By the way tungetoka na yeye kutoka kwa Mbolimi. Kuki akakuja, huyu mwenye anajiuza guys, wacha niwaonyeshe. Nipe hii simu. Huyu ndiye mwenye anajiuza Berlin. Alafu huyu anasema ati mimi ndio nilitengeneza hii kitu.
We Geoffrey, we kadama wa Germany, kujiuza ni biashara pia, ni kawaida. Muaddress Kuki Heaven kama jina lake, lakini si lazima uongeze huyu anajiuza. Hata we pia ulisema unajiuza, ulikuwa unajiuza hapo. So nani amcheke mwenzake hapo? Ni kawaida kujiuza, it's normal. Wacha watu wajiuze, ni biashara yao waliamua. Mtafanya vitu mkijua mnaharibia watu majina, lakini mnawajenga. Anyway, twende nalo. Siko upande wa mtu hapa, mtu yoyote hapa.
It's okay, mami, it's okay.
So mi nikasemaje? Angalia hapa. This too much. Geoffrey. So mi nikasema huyu demu kwa nini wameenda na Steve?
Nani?
Itakuwa ni kama too much. Steve alikuja hapa TikTok kusema ati si ndio tumetengeneza account. Guys, endeni kwa hii account.
Ngoja sana comment.
Yeah. Museme Steve, labda Steve alimtomba asubuhi Chichi akiwa amelewa akishuka kwenda hoteli.
Eh?
Hiyo ndio kitu iliniuma. Na mimi ingieni kwa hii website.
Eh?
Museme mimi ndio nitengeneza website mpaka mpigie hiyo kampuni.
Eh?
So watu msiache kujifanya jifanya wajinga. Labda Steve alimtomba asubuhi, mimi nikakuja nikasemaje? Kwa nini udemu amefuatilia Steve hivi na tumesafiri na Steve kutoka Frankfurt? Ni dating ya kujiuza guys. Hii ni dating ya kujiuza, hata mimi naweza jiweka huko.
Okay.
So mimi nikasema Steve iliniuma by the way guys, wacha niwaambie ukweli.
My darling, thank you.
Because so mimi ikaniuma nikasema huyu msichana vile anajitombanga hivi vile anatomba Berlin usiku na mchana.
Oh my God. Oh my God. Thank you, my darling.
Anajiuza. Alafu kutumia Steve namwambia kabisa huyu demu anajiuza.
Thank you so much. Thank you.
Anakuambia si ndio tumetengeneza account. Unaweza tengeneza account mpaka uweka picha za mtu hivi.
Mimi.
Wanasema hivyo ati Sandra wewe ndio ulitengeneza by the way.
Ui.
Angalia hapa.
Ukijiuza TikTok, ukijiuza kwa Europe.
Ukijiuza kwa Europe huwezi tengenezea mtu account.
Mimi unipeleke polisi sijatengenezea mtu account.
Hakuna account ya mtu mpaka matako hivi. Hiyo ni ujinga. So guys, nikasema that's no, it's okay. Steve hakuwa anajua mtu ametomba. Labda alimtomba ama kumtomba, I don't.
No, hawakutombana.
Chichi
Geoffrey, wewe umetuambia kwa haya mambo ni mazito. Umetuambia muda si mrefu kwamba Chichi alivyotoka kwa nani alimwacha Kuki Heaven hapo. Mwisho wa siku wakakulana wao kwa wao. Sasa hapa unatueleza kwamba Steve Nice alikuwa amelewa, sasa hakujua amemtomba nani katika hao nyinyi wote hapo. Haki mko na maneno jamani.
akaniambia Chichi aliniambia si wache niongee, si mmeongea ama uongee umalize.
Hawakutombana Geoffrey. They did not. Ongea, okay, ongea basi, basi nakwambia tu.
Chichi akaniambia aje, it's normal by the way, watu hujiuza, hata mimi naweza jiuza. So Chichi akaniambia ameshuka chini vile amewacha hawezi jua kama kuna kitu
They did not.
Tap, tap the screen guys.
imeendelea. So mi huyu chali sijui kitu ananiuliza, sijafungua live tangu aende US, sijamfanyia anything.
Huru. Aha. Aha.
Mi nimeposti tu mapicha tukiwa na yeye, nothing else.
Aha.
Sijaambia mtu kitu yote. Mimi sijui anything. Ameanza kunitusi, ameambia watu huko mi namharibia ati yeye ni gay. Me I don't do about those gays. Mi ni gay, I accept myself. Mimi ni gay. Mi sio bisexual guys. Mimi ni gay. Mi sijui. Last year tulikuwa na yeye, haikuwa hivi. This year mi sijui kwenye nimemharibia.
Mi asiniletee vitu zake. From today kitu naweza waomba. Steve, ukiniona anywhere, don't come that party.
No.
Usikuje kwa hiyo party because inakuharibia.
Mm-mm.
Ukiniona pale Sandra tuko na yeye.
Wacha niongee ishi.
Wacha niongee nimalize. Usikuje huko. Kuki, ukiniona pale popote kwa party yote, usikuje huko. Because mi ni gay. Mtawaribia majina. Kwa nini mkuje kwa gay?
Hiyo kitu ulimuumiza sana Geoffrey, sana sana sana, endapo mpaka basi akadai kwamba hajafurahia na kile ambacho kinaendelea. Vita zilianza ndipo ambapo kama unakumbuka vizuri, aitwaye Steve Nice aliunganika na mwanamke mwingine ambaye ni mtu wa Mombasa anaishi Amerika, wakaanza kumkanyaga nani? Kumkanyaga Geoffrey. Baada ya kumkanyaga, kulikuwa kuna maneno yafuatayo ambayo tuliyasikia tena mapya.
Leta hiyo simu nikuonyeshe. Chukua simu yako nikwambie kitu.
Mm-mm.
Nikimuweka kwa Rosi ananitusi.
Kwanza acha nipigie
Wallahi mamangu hivi. Unaona hii magoti nimepiga Sandra?
Sifa napiga wewe.
Tupe watu. Hebu tuambie mlifanya nini mara mbili?
No.
Wait.
Geoffrey na hizo story, Geoffrey na hizo story please, Geoffrey.
Nikimuweka kwa Rosi ananitusi.
Kwanza acha nipigie wewe.
Wallahi mamangu hivi. Unaona hii magoti nimepiga Sandra?
Sifa napiga wewe.
Tupe watu. Hebu tuambie mlifanya nini mara mbili?
No, Geoffrey na hizo story, Geoffrey na hizo story please, Geoffrey na hizo story.
Wacha Geoffrey aongee Sandra. Hizo ya kujua kila mtu mna protect watu for no reason.
Enda ukalale please.
Wacha watu waongee.
Wewe Big Daddy uko kwa live ya nani mkubwa hii?
Geoffrey funguka.
Unaambia tena aongee. Wewe unafikiri unaweza kubali Steve Nice atukane kwa hii live yangu ati wacha aongee? Big Daddy fungua live yako ukaongee huko umbwa hii. Wewe Big Daddy unaniambia ati wacha Steve aongee na Geoffrey. Who are you, Big Daddy? Wewe ni nani kwa maisha yangu mimi kama Sandra? Hii ni live ya Sandra. Geoffrey akifungua live yake utapanda, not me. Umesikia? I have the right to protect whoever you want. Big Daddy tuheshimiane tena, tuheshimiane sana umbua hii. Ati oh, wacha nani aongee. Enda ukalinde wanawake wako ambao ananyonga huko wewe Big Daddy. Usiniletee takataka hapa umbwa. Don't like this shit. Hello?
Hapo hapo Madam Sharon aka Sarongo ndipo alipoingilia kati, vita si za kwake, mambo ya vita anatakia achie wenyewe. Sharon kilimramba akakanyagwa na mwanamke bomba kutoka Germany. Mambo ni mengi.
Hello. Wewe naenda kupigia baadaye sasa hivi niko na depression umesikia? Paris nakuja next week, usinipigie masimu sasa niko na vita. Takataka pia wewe.
Anaprotektiwa na wamama wanono wenye wanafanana mapua siku hivi.
Big Daddy ananiambia si mimi sijui nini nini. Big Daddy wewe ni nani?
Nani
Mama wanono mbona Geoffrey anawataki? Eti anaprotektiwa na mama wanono. Yaani hapo alikuwa anamaanisha gani? Eti Steve Nice ameleta mwanamke 4x4 kwa kamera. Akiingia kwa screen anajaa yeye. Sasa basi ameamua kuelevate na kusema kwamba Steve Nice anaprotektiwa na wamama wanono. Haki dunia.
Mapua siku hivi.
Big Daddy ananiambia si Paris nakuja next week, usinipigie masimu sasa niko na vita.
Ngoja.
Takataka pia wewe.
Anaprotektiwa na wamama wanono wenye wanafanana mapua siku hivi.
Big Daddy ananiambia si mimi sijui nini nini. Big Daddy wewe ni nani?
Nani wamama wanono?
Who are you, Big Daddy?
Wanafanana.
Hello.
Wako na mapua hivi. Ukiona watao.
Nimeona Boscan lawyer.
Boskani tena. Haya, na evidence imeingia. Kuna evidence zinaingia.
Wewe toka, toka, toka. Says we hata you are not needed here. We are fucking fighting. We are fighting. Can you move? We are fighting. We are fighting. Can you move?
Come hapa, come hapa. Wash, wash.
Nini? Nini? Nani anaogopa nani hapa mbwa nyinyi? Mamake kumwa. We Geoffrey, hauta disrespect ndugu yangu tena. Ndugu yangu ako na kazi si kama wewe wafirwa.
Ururu.
Acha niende huko nikaongea cause mimi nishapitia magumu. Big Daddy na yeye anakuja na wale wanawake wake amenyonga naye kina Queen yeye.
Huko utapigia mtoto kelele na wewe kama huko.
My goodness. Ui. Naumia macho.
Thank you, Wendy.
Moderator. Wacha the best nice moderator.
Thank you so much, Abuju.
Mupiga. Riri.
Thank you.
Hapo. Ninakupandisha. Subiri.
Jamani. Tapuru.
Nako kama moderator, ngojea.
My darling. Thank you.
Kuja ni kwa moderator. Ni Ankush ni adui, wewe hujui.
Thank you, my darling. Ankushi tena. Thank you, Abu Jubu.
Lakini hamuelewi Geoffrey ni content. Oh my God. Geoffrey ni content. You know that. You know that.
Mbona mimi nakupenda sana? Mbona mimi nakupenda? Mbona mimi nakupenda? Nani Geoffrey natukana sana jamani.
But ni content. Ah.
Mimi nakupenda.
But ni content. Baby.
Bana mtoto bwana.
Okay, baby. Baby, tuongee ishe. Comment section.
Hata kama yuwatobo jamani, tuheshimu familia.
Yeah.
Familia sana jamani. Nakupenda. Mimi
But tuongee. Hapo nishaanza. Niongee kitu baby. Nikwambie.
Hapa niuliza.
Oh my goodness.
Aliniulizaje mtoto yuapigwa kwa mtandao?
Hapo mumama ambaye ameitwa na Geoffrey eti mwanamke mnono anamprotect Steve Nice, ndipo alipoingilia kati na kuanza kuongea na kuwaka moto. Aliongea maneno mengi sana by the way, maneno ambayo yalikasirisha, maneno ambayo yalikuwa ni mazito sana. Sandra pia na Steve wakakutana, wakakaa chini, wakazungumza.
Sandra, mimi I've always loved you as my sister. I've always loved you. Mimi na wewe tunakuanga na a different like energy.
I know.
Tunakuanga na vibe yetu and I loved your vibe from the first day I met you. Unaona?
No.
Geoffrey, mimi I love Geoffrey as my friend. I became Geoffrey nilimpenda back in the day when tulikuwa tunasaidia watu, tunawabaia zile mafuriko, tunasaidia watu wamefurikiwa, tunabaia mablanketi. He had a platform, I had the money and I
Wait, kuna vitu nimetumiwa hapa. Wait, wait kidogo. Ah. Ah. Eh. Mtume. Huu ni nani? Ni Daisy, ni Steve? Koke Heaven, Daisy. Sasa na huyu chini ya maji ni nani? Jamani, mtaniua mimi. Mbona napigwa vidole? Kama uko hapa una akili timamu, avoid hizi group hizi, mtakuja kuharibiana majina. Kwanza hawaendelei, kazi ni kunywa mipombe, ni vita kila kukicha. Guys, wait. Ah! Tu. Sihusiki.
Steve, niliwaambiaga, nilishawaambia siku zote, ukitembea na mbwa lazima utaitwa mbwa. Ukiwa karibu na tajiri lazima utatajirika. Ukiwa karibu na tapeli lazima utakuwa tapeli. Ukiwa karibu na malaya lazima utaitwa malaya. Imagine machafu haya yote, inasemekana kwamba taarifa ambazo nimezipata nikiwa hapa, inasemekana kwamba mavideo yote machafu yalikuwa yanaendelea na zile video zingine ambazo Steve Nice akipigana vita mara akifanya vitu vya ajabu jamani, kumbe alikuwa chini ya ulinzi, haendi kazini, alisimamishwa. Sasa basi, watu wa Ujerumani, kamati ya roho mbaya, grupu la watu wenye roho mbaya, wamechukua zile video wameziongeza katika ile kesi ambayo ilikuwa inaendelea kazini kwa Steve Nice. Haya ndio malipo ya kuwa karibu na watu ambao hawajali atasa. Na sijui kama Steve Nice unalijua hilo. Fanya uchunguzi utajua ni nani amefanya hivyo. Mimi nilijua unaenda kazini kama kawaida, kumbe uliachishwa. Sasa walichokifanya sasa, wamechukua machafu yote uliofanyia Germany yameongezwa kwenye kesi ya Miniwoi. Nimetumiwa hapa, nimeona ila.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.